Cheko ko ko ko. Umenunua tiketi. Wakati tunashoot kuna changamoto nyingi sana, especially kwa sababu watu hawajazoea hizi mambo, kwa ni vitu vipya, na unakuta kama mfano Dodoma kuna idea nilishoot, kuna idea zinakufanya uwe daring, ufanye vitu ambavyo ni vikubwa kuliko unavyowaza. Inatia aibu, watu wamekuzunguka, wewe umelala chini eti nikiripoti, inatia aibu, asikwambie mtu, but inabidi ugain confidence kwa sababu unajua hii ni kazi na inabidi nifanye kitu creative out of the box. Na kwa mfano nimeumia, niliumia huku na miguuni kwa sababu Dodoma ilibidi tu shoot scene ambayo nalala chini alafu watu wanapita kama wananikanyaga, but for the cause of work you have to do it. Kwa hiyo kivyovyote vile, hata kama kazi ni ngumu, tunasema tunakaza moyo. Lakini imagine kuvaa kama Bikidude unatembea na toroli mjini, alafu unaanza kushuka unawafuata watu, unaanza kuambia mtaa wa vibe upo hapa, yatia aibu, asikwambie mtu. Lakini yeah, najua na nini, it's very challenging to be honest, but lazima tufanye kitu perfect kwa sababu sisi ndio the people's station. Usiogope, hii ni kama mashetani na mizimu ya Bongo Movie.
Meenaally aliamuru nibebe magunia ya dagaa. Sasa unajua yale magunia
Ya dagaa.
ga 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 yalikuwa mazito.
To.
Kikweli niliumia mgongo. Niliumia mgongo, lakini nashukuru timu yangu pamoja na askofutza waliweza kunipatia huduma ya kwanza kina meenaally nani, na kwenye ile toroli kama uliangalia ile clip uliona nimetoa macho kiasi ambacho lilikuwa linaelekea kwenye maji, yani sehemu ambapo boti ndio linatakiwa lipaki.
Nasikia toroli katika
Kwa meenaally nika feel kwamba nguvu alikuwa nazo ni ndogo, nika Mina bwa, lakini bahati nzuri Mina Mungu alisaidia, alifunga breki kinundu, lakini akikutoka sana, nikamaliza show vizuri. So ni vitu kama hivyo kwamba changamoto zipo, na katika kushoot ina maana kuna take 1, take 2, kuna kurudia. Na sehemu nyingine ilikuwa pale kwenye kiche oh, nilivyochukua zile ng'ombe.
ogopa ng'ombe.
Unajua kuna ng'ombe fulani walikuwa kama mbogo, kwa hiyo alikuwa anakutisha, inabidi utoke nduki. Kwa hiyo ilibidi sasa unafukuza kama moshi ile. Sasa mwendangu yeye kabaki tu kwenye amekuachia ng'ombe wote wapo, yeye kabaki tu kicheko ko, naona ng'ombe that's why.
Anapita kicheko.
Lakini mambo yalienda mazuri kwa sababu ni watu ambao tunabadilika. Kwa hiyo tunachokifanya najua wengine hawawezi kufanya.
Alvai
Enjoy to part 2 Bongo Movie Z. Yes, ta ta ta.
ya jambazi zi, kwani wanateseka kama wanateseka watateseka sana.
Z Z Z. Ka ka. Na na na.
Kwani unateseka?
Yaani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndo wao wafanye afu ndo mpime. Acheni upumbavu. Nasema hivi ni moja kubwa.
Show ni moja tu kubwa.
Moja tu kubwa. Mzee baba ndula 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 chini mzee baba iko pale pale.
Tabu iko pale pale jamani.
Mambo ni hivi.
Tabu iko pale pale.
Show ni moja tu kubwa.
Moja tu kubwa. Kwani unateseka? Unateseka mzee baba? Mnateseka?
Kwani unateseka?
Maandalizi kwa 100% yametimia au yamekamilika, na za pekee kabisa tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya President John Pombe Magufuli kwa sababu kwa namna ya kipekee, namna ambavyo tumezunguka katika miji 14, mji wa 15 Dar es Salaam, tumepata mapokeo makubwa sana, na tunashukuru hili kutokana na baadhi ya wizara kutusaidia kwa kiasi kikubwa. Mwaka huu kuna utaratibu mpya ambao mtu anaweza kuingia kuanzia saa 11 jioni na asiboreke mpaka asubuhi tunapomaliza tamasha letu la Tigo Fiesta. Lakini pia tumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa namna ambavyo ametupa ushirikiano na namna ambavyo yeye jambo hili amelipokea kama mwenyeji wetu kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Dar es Salaam, kwa maana ya wilaya zake tano kuanzia wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni, tuko vizuri, vibe liko kama lote. Kwa hiyo kesho tutakuwa wilaya ya Kinondoni na siku zingine zote tutakuwa tukiendelea kukupa utaratibu wa namna ambavyo unakuwa. Hii ni njiani kuelekea vibe kama lote tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Tunawakaribisha wote. Hii sio show ya wana Dar es Salaam peke yake, hii ni show ya kanda.
Tafadhali chukua tahadhari. Kifuatacho ni hatari. Hatari. Hatari na nusu.